Yes, asante sana na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Uingereza, London pale mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba Keir Starmer ameanza majukumu yake kama waziri mkuu katika nchi hiyo. Wanakuambia Starmer ameanza majukumu ya kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza baada ya kupokea baraka za Mfalme Charles wa tatu kuunda serikali ijayo. Akizungumza baada ya kukutana na Mfalme Charles wa tatu katika kasri, Starmer alimshukuru waziri aliyeondoka Rishi Sunak. Alisema kwamba anataka kumshukuru waziri mkuu anayeondoka Rishi Sunak mafanikio yake kama waziri mkuu wa kwanza mwenye asili ya Asia nchini Uingereza. Juhudi zake za ziada hazipaswi kupuuzwa na mtu yeyote. Starmer anakuwa waziri mkuu baada ya chama chake cha Labour kupata ushindi mzito ambao umekitikisa chama tawala kwa kupokonya viti vingi vilivyokuwa vinashikiliwa na waziri wake, ikiwamo chama cha aliyewahi kuwa waziri mkuu Liz Truss. Na bila kupoteza wakati tayari waziri mkuu huyo ametangaza baraza lake la mawaziri. Kufuatia ushindi wa kishindo wa uchaguzi, waziri mkuu huyo Starmer ametangaza uteuzi kadhaa, anakuambia muhimu katika baraza lake jipya la mawaziri. Wanakuambia Angela Rayner ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na katibu wa serikali kwa usawa, makazi pamoja na jamii. Rayner ni mwanasiasa mashuhuri wa chama cha Labour, anatazamiwa kuchukua jukumu muhimu katika kuendesha ajenda ya serikali kuhusu usawa wa kijamii pamoja na mageuzi ya makazi. Rachel Reeves pia aliweka historia kwa kuwa kansela mwanamke wa kwanza nchini Uingereza. Wanasema kwamba David Lammy ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje akisimamia uhusiano wa kimataifa wa Uingereza wakati wa kipindi muhimu kilichoangaziwa na changamoto za kiuchumi za kimataifa pamoja na mivutano ya kijiografia. Yvette Cooper ameteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani aliyepewa jukumu la kusimamia usalama wa ndani wa taifa, uhamiaji pamoja na sheria za utulivu. John Healey amekwambia atahudumu kama waziri wa ulinzi, wadhifa unaohusika na mkakati wa ulinzi wa nchi pamoja na vikosi vya jeshini. Hayo ambayo yanaendelea pale nchini Uingereza, mpenzi mtazamaji. Sasa tuhame kidogo hapo, twende tukaangalia taarifa nyingine na moja kwa moja twende mpaka nchini Mexico pale ambapo tunaambiwa kwamba kimbunga Beryl kimesababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali pale nchini Mexico. Kimbunga Beryl anakuambia kimetua kwenye peninsula ya Yucatan nchini Mexico karibu na mji wa mapumziko wa Tulum kama dhoruba ya kiwango cha pili mapema siku ya jana, kikifagia miti na kusababisha kukatika kwa umeme baada ya kusababisha uharibifu pamoja na vifo vya takriban watu 11. Wanasema Beryl anakuambia kilitarajiwa kupungua kasi na kuwa dhoruba ya kitropiki wakati kikivuka peninsula hiyo kabla ya kuibuka tena katika ghuba ya Mexico na uwezekano wa kurejesha nguvu na kuwa kimbunga kikubwa tena. Kituo cha kitaifa cha vimbunga cha Marekani kimesema kimbunga hicho kilikuwa kimetabiriwa kuelekea kaskazini mwa Mexico karibu na mpaka wa Texas, eneo lililokumbwa na kimbunga Alberto wiki chache tu zilizopita. Beryl kimesababisha uharibifu huko Jamaica pamoja na St. Vincent pamoja na Barbados wiki hii baada ya dhoruba ya mapema zaidi kutokea na kuwa kimbunga cha kitengo cha tano katika Atlantic. Watu watatu wameripotiwa kufariki huko Grenada, watatu huko St. Vincent na Grenadina, watatu Venezuela na wawili Jamaica, maafisa wamesema. Na nchini Kenya pale tunaambiwa raia wengi wa Kenya walitekwa wiki mbili zilizopita. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamesema kwamba Wakenya chungu nzima walilengwa katika visa vya utekaji nyara katika kipindi cha wiki mbili zilizopita nchini humo. Mashirika hayo yamelalamika juu ya kuwepo visa vya watu kukamatwa kiholela na idara ya ujasusi ya Kenya. Kundi la vuguvugu la vijana linaloandaa maandamano kupitia mitandao ya kijamii na ambalo halina viongozi lilimtia anakuambia kishindo rais wa nchi hiyo hadi akakubali kuachana na masuala ya fedha, anakuambia ulioundwa na kuongeza kodi kubwa kwa wananchi.
Kundi la vuguvugu la vijana lililoandaa maandamano kupitia mitandao ya kijamii na ambalo halina viongozi lilimtia kishindo rais wa nchi hiyo hadi akakubali kuachana na muswada wa fedha ulioundwa kuongezea kodi kubwa wananchi. Kundi hilo sasa limegeuka kuwa ni vuguvugu la harakati kote nchini Kenya ambalo limekuwa ni tishio kubwa kwa Rais William Ruto pamoja na uongozi wake. Mashirika ya haki za kibinadamu yameorodhesha visa vya mamia ya watu waliokamatwa na vifo takriban 39 kufuatia maandamano, hali ambayo inatishia kuirudisha nyuma hali ya kuheshimu kwa haki za kibinadamu. Siku ya Ijumaa hii, Rais William Ruto anatarajiwa kulihutubia taifa na baadaye kuzungumza na Wakenya kupitia jukwaa la mtandao. Siku ya jana Ijumaa, Rais William Ruto alihutubia taifa na baadaye akazungumza na Wakenya kupitia jukwaa la mtandao wa kijamii wa X. Katika hotuba ambayo rais huyo wa Kenya amewahutubia Wakenya, rais huyo Samuel Ruto ameomba msamaha kwa ukatili wa polisi katika kongamano la mtandao pamoja na waandamanaji wanaopinga ushuru kwenye mitandao ya kijamii ya X. Alikuwa akimjibu Kelvin Monari, mmoja wa viongozi katika maandamano, ambaye alimweleza jinsi alivyotekwa nyara pamoja na vikosi vya usalama. Maandamano ya hivi majuzi yalimlazimu Bwana Ruto kuondoa mswada wake wa fedha uliozua utata na ambayo yametikisa urais wake. Yalipangwa kupitia jukwaa la mtandao wa X, Twitter Space, kipengele kinachoruhusu watumiaji kupangisha mazungumzo ya moja kwa moja ya sauti na wengine kwenye jukwaa linalojulikana kama Twitter. Kipindi cha X cha Bwana Ruto anakuambia kilichopewa jina la Engale the President kilianza kwa zaidi ya saa moja tu kuchelewa, huku kikiwa na matatizo ya kiufundi na kilipangwa kudumu kwa saa 3. Baadhi ya Wakenya kwenye mtandao wa X waliapa kususia mazungumzo ya rais na kupanga nafasi sambamba ili kukabiliana na mazungumzo hayo, kwani hawakutaka udhibiti wa ni nani angeweza kuzungumza. Hata hivyo, mijadala ndani ya X Space ya rais ambapo watu karibia 125,000 wanasikiliza yamekuwa ya wazi, wengine wakimwita mwongo na kumshutumu kwa makosa na kukosa huruma, shutuma ambazo amezikanusha na kuwaomba msamaha wa Kenya. Katika michezo na burudani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Samuel Eto'o ametozwa faini ya shilingi dola 200,000 huku akiepuka malipo ya kupanga matokeo. Shirikisho la soka katika bara la Afrika limemtoza faini ya shilingi dola 200,000 rais wa shirikisho la soka la Kameruni Samuel Eto'o kwa ukiukaji wa maadili, lakini ikapata ushahidi wa kutosha kuendelea na mashtaka yanahusiana na madai ya kupanga matokeo. Shirikisho la soka hilo la Afrika yani CAF limeanzisha uchunguzi kuhusu mwenendo wa Eto'o mwezi Agosti mwaka jana baada ya kupokea taarifa zilizoandikwa kutoka katika wadau kadhaa wa soka katika nchi hiyo ya Cameroon. Wanasema jopo la nidhamu limebaini kuwa mwanasoka bora wa Afrika mara 4 amekiuka kwa kiasi kikubwa kanuni za maadili, uadilifu pamoja na wanamichezo na sheria za kafu kwa kutia saini mkataba wa kuwa balozi wa kampuni ya kamari ya 1xBet. Mawakili wa Eto'o wamesema kwamba watakata rufaa kupinga hukumu hiyo.